Kwa majina naitwa Amos Muhunda Nungu, ni mkurugenzi mkuu wa Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH. Na leo tulikuwa hapa ni amekutambulisha wiki ya ubunifu ambayo itaanza wiki ijayo kuanzia Jumapili tarehe 8 kwa maonyesho, na tarehe 9 tunamtegemea mgeni ambaye ni naibu waziri wa sayansi, teknolojia na ubunifu Mheshimiwa Ole Nasha Mbunge atakuja kufanya ufunguzi tarehe 9, lakini pia tutaendelea na maonyesho na tutakuwa na majadiliano mbalimbali katika hii wiki ya ubunifu. Majadiliano yatafanyika pale kijiji cha Makumbusho kwa maonyesho na ukumbi wa Kisenga kwa majadiliano, lakini pia hapa ndani ya tume katika ukumbi huu wa Buni Hub tutakuwa na mafunzo kwa waendeshaji wa kumbi za bunifu. Ya, kama ujuavyo, mwezi Novemba mwaka 2018 Mheshimiwa Waziri alizindua mwongozo wa kuendesha, kuwatambua na kuwabaini wabunifu katika nyanja mbalimbali. Katika mwongozo ule ndo tukatengeneza kwa mara ya kwanza mashindano ya kitaifa ya sayansi, teknolojia na ubunifu au MAKISATU. Sasa MAKISATU lengo kubwa ni kuwabaini na kuwatambua hao wabunifu kusudi wapate kuweza kuendelezwa katika nyanja mbalimbali, na inaanzia shule ya msingi mpaka vyuo vikuu. Mwaka jana tulikuwa na makundi 6, of course shule ya msingi ya kushiriki. Kwa hiyo tulikuwa na sekondari, tuna hivi vyuo vya kati ambavyo viko chini ya VETA, ambao VETA pia tuliwashirikisha kuleta hawa nani wabunifu wasiokuwa kwenye sekta rasmi, tunasema grassroots. Lakini pia tuna hawa wabunifu wa vyuo vya kati ambao viko chini ya NACTE. Pia tuna wabunifu hawa ambao wako vyuo vikuu na wabunifu waliopo katika hizi taasisi za utafiti na maendeleo. Sasa kwa pamoja ukiangalia kwamba tunawatambua especially wale ambao wapo kwenye mfumo rasmi, bila kuwa na juhudi mahususi ni vigumu kutambulika. Sababu hii Innovation Week, hii wiki ya ubunifu inakutanisha wabunifu ambao tayari wameshaji establish, ambao tayari wapo, especially ambao tayari tuseme kama ni wasomi wanaweza kujieleza. Lakini MAKISATU inawafuata hata wale ambao kwamba hawana hiyo fursa, lakini bado wana bunifu mbalimbali kwenye jamii. Ndio maana tunasema tuwatambue, tuwaibue, tuweze kuwaleta hapa juu waweze kukutana na wadau wengine kuendelezwa. Kwa hiyo ukiangalia kwamba MAKISATU inakwenda nchi nzima. Innovation Week au wiki ya ubunifu ilivyoanza ilikuwa ni Dar es Salaam tu. Mwaka jana tukajitahidi tukaenda na mikoa mingine miwili, kwa maana ya kwamba Iringa na Arusha. Mwaka huu tumeongeza kidogo, lakini bado haifikii mikoa yote. Kwa hiyo tukasema kama serikali kwamba kuna wabunifu wako sehemu mbalimbali, wale wanakosa nafasi hiyo. Kwa hiyo tuanzishe hii MAKISATU. MAKISATU tunaiendesha katika msingi wa kwamba wabunifu tunawaibua kule chini waliko, alafu ndo wanakwenda mpaka ile wiki ya mwisho wanakuja kwenye kitaifa kushindanishwa kusudi kupatikana watatu wa kupewa angalau kushika mkono. Lakini basically tunatambua kwanza wale wa chini. Lakini tukiangalia kwa upana wake, ushiriki wa MAKISATU ni mkubwa zaidi, kwa maana kwamba serikali yote inahusika. Na tunajaribu kuweka mifumo kiasi kwamba hawa wabunifu kule chini tushamtambua kwamba TAMISEMI wajue kwamba huyu mbunifu alishapitiwa, na katika kuwatambua pia tunapitisha kwenye mafunzo ya kuwajengea uwezo wa kujieleza, kwa sababu wengine wana ubunifu mzuri lakini wanashindwa kujieleza, ndio maana kwamba ubunifu wao hautoki. Yeah, kwa MAKISATU ni pana zaidi, na malengo yetu ni kwamba mwakani na kuendelea hivi vitu viwili tuunganishe viwe kitu kimoja, kwa maana kwamba ni wiki ya ubunifu ya kitaifa, lakini ndani yake kuna mashindano pia. Lakini kwamba mashindano haya yaanze kwenye ngazi ya chini, kwenye wanafunzi wa msingi na sekondari, kuhamasisha ubunifu sasa teknolojia kwa jumla yake, lakini pia hata hawa wabunifu ambao kwenye mfumo usio rasmi pia na wao tunasema kwamba tuwatambue, tuwashike mkono. Ndio maana ukiangalia mwaka huu pia tumesema, mwaka jana tulianza tulikuwa peke yetu serikali, mwaka huu tumeita na wadau mbalimbali wa maendeleo.